Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza faluda tamu sana na kwa njia rahisi kabisa. Tazama hii video mpaka mwisho ili nawe ujue kutengeneza faluda sawa sawa kama hiyo, au hata pia unaweza kutengeneza zaidi ya hiyo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Nahitaji sana support yenu katika chaneli yangu hii ili iweze kukua na niweze kuwaletea mapishi mazuri mazuri. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la faluda, utahitaji hiyo agar agar. Ukienda dukani unasema upewe agar agar kama hiyo hapo. Hiyo ndo inatumiwa katika kutengezea faluda na inapatikana supermarket au pia unaweza ukaipata markiti kwa maduka yale ya Wahindi. Endelea kuikata agar agar yako kiasi cha kipimo cha maziwa yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Mie nimepima maziwa mililita 500, basi hapo nitatumia agar agar nusu na nitazikatakata kama hivyo ziwe ndogo ndogo ili ziwe wepesi katika kuyeyuka. Na baada ya kuzikatakata hivyo utafuatilia na kuweka maji ya moto nusu kikombe. Hapo nimepima measuring cup ya robo, lakini unaweza ukatumia glasi. Ziache ziyeyuke kiasi cha jisaji moja. Na baada ya jisaji moja kama unavyoona zimeanza kuyeyuka kama hivyo hapo katika video. Basi na baada ya hapo utateleka sufuria au pani yako jikoni, kisha utafuatilia na kuweka agar agar zako ulizoziweka katika maji na utaziwacha zitokote mpaka ziyeyuke zote. Na uhakikishe kuwa hapo moto ni wa chini sana ili zisipate kuungua. Koroga na kijiko hivyo hivyo mpaka zitakapo yeyuka zote. Kama unavyoona hapo zinaanza kuyeyuka zote, na hapo zote zimekuwa zimeshayeyuka na maji yake yanakuwa si mazito na sio mepesi pia. Basi utafuatilia na kuweka maziwa yako katika sufuria. Mie nimepima maziwa mililita 500, kisha nikaweka na sukari nusu kikombe kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na vanila nikapima kifiniko kimoja. Ikiwa una iliki pia unaweza ukatumia iliki. Pia utafuatilia na kuweka rangi. Rangi nimeweka kidogo sana. Na baada ya hapo utaukoroga mchanganyiko wako ili rangi ipate kushika vizuri katika maziwa yako pamoja na sukari na arki yako ya vanila. Basi na baada ya kuchanganya hivyo vizuri, utauacha mchanganyiko wako utokote mpaka kila kitu ulichokiweka humo kipate kuchanganyika vizuri, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uwe makini sana hapo maziwa yako yasimwagike. Basi na baada ya kutokota vizuri maziwa yako, utachukua ile agar agar yako iliyoyayuka vizuri, kisha utaweka katika maziwa yako huku kikoroga ili yasifanye mavumbo. Na kisha baada ya kukoroga vizuri, utayawacha maziwa yako yatokote tena kiasi cha dakika 5 mpaka 6. Na baada ya dakika 6 basi utachukua vikombe vyako na utaanza kuichuja maziwa yako ya faluda kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Hiyo tunachuja ili kuondosha zile agar agar kama kuna zingine zilizobaki, ila sio lazima kama hautaki kuchuja. Kama unavyoona hapo, utaweka katika vikombe vyako na itategemea itaingia vikombe vingapi. Kama unavyoona hapo, mie nimepata vikombe karibia 6. Na kama unavyoona basi hapo mie nimetoa karibia vibakuli 6, na utawache vibakuli vyako vipate kupoa vizuri.
Basi na kama mnavyoona hapo, faluda yetu imeshapoa vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha nimechukua lozi nikapambia tu kwa juu kiasi, ila kama hauna lozi sio lazima. Nimezikata ndogo ndogo na nikazipambia juu ya faluda yangu. Na baada ya hapo basi utakwenda kuiweka faluda yako katika friji ili ipate kukaza vizuri na kuila ikiwa baridi. Ila kama hupendelei ya baridi pia unaweza ukaiwacha hivyo hivyo ukala ikiwa imepoa. Yaani dessert hii ni tamu na ni tamu sana. Basi na baada ya masaa yako 2 mpaka 3, dessert yako inakuwa imeshakaza vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video na ipo tayari kuliwa. Kama unavyoiona mashallah, inakatika vizuri na inapendwa sana wakati huu wa Ramadhani, unaweza ukala baada ya kufuturu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Asanteni na kwaherini.